Why we always gather in church. Na leo nataka nihubiri jambo ambalo limekuwa mzigo kwangu sana, nikatamani I should teach the church this. Bwana Yesu asifiwe. About the rights of a believer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to talk about the rights of a believer. Na kitu ambacho kinasisitiza sana moyo wangu niongelee kuhusu the rights of a believer. We have so many believers who don't know their rights and they don't know even what belongs to them. They don't know how to go about that. Na wako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatumia Kiswahili vizuri muielewe. Watu wengi wao wanasema mimi niko tu and we were not saved kukuweko tu. Praise the Lord.
Amen.
And anytime we talk of a right, there's a day I was talking to a fellow pastor friend of mine, and we were talking about police officers. Akawa ananiambia vile anaogopa askari sana nini. By the way, we were driving coming. Nikamwambia mimi kama kuna kitu ambacho nimejitia ujasiri nao sana, ya cha kwanza ni kutoogopa askari, maana ule askari kazi yake kubwa ni kunihudumia. Na nikamwambia sio ate siwaheshimu, lakini ni kwa sababu ninajua hata ijapokuwa naweza jipata kwa makosa, ambapo najaribu sana nisijipate kwa makosa, within that makosa I know I have a right. And even before having a right mbele yake, I have a right as a Kenyan. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana I think Tanzania imetushinda kwa umbali kidogo, maana I'm told, sijawahi encounter, lakini I'm told askari wa Tanzania akitaka kukushika anakuja anakuambia, ndugu, naomba nikushike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kenya unakamatwa longi hapa juu, unainuliwa kitambo, ulize nimefanya nini, umetupwa huko ndani, utalala ndani. Okay. Bwana Yesu asifiwe. But as you know the rights that you have as a Kenyan, unaweza ukamwambia mimi hauwezi kunishika unless you have an arrest warrant ya kwamba unahitaji kunishika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama unaweza ukamwambia wewe enda, mimi nakuja police station. Kama hujahusika kwa makosa makubwa sana yenye yatakuwa ya hatari kwa watu wengine, huyo askari inafaa kuruhusu ufanye nini? Ujipange, umfuate kwa police station. Usipomfuata sasa kesi inakuwa ni mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But now that is a right of every Kenyan. But now let us talk about a right or the rights of a believer. When you got born again, there are things which you are entitled to. Na Mungu akahakikisha ya kwamba hizo vitu viko, na kuna uwezekano by now you don't know that those are your rights. And that is why niliona ni vizuri nikufunze na hata wale ambao watatusikiza kwa mtandao wapate kujua ya kwamba once they got born again, there they got their rights which belongs to them. Hallelujah.
Amen.
John chapter 1 verse 12. Just turn together with me to the book of John chapter 1 verse 12. This is actually one of my favorite scriptures. I have many favorite scriptures, lakini hii huwa ninaipenda sana, maana when I came across this verse nikajua ya kwamba sijaokoka bure. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave them the right to become children of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is a very open scripture to yet to all who received him. It is not limited. Whether they are 1 billion who received him, whether they are 1,000, whether it is one. As long as you received him and then you believed in his name, There you are given the right to become his children. Now, unajua watu tunaimba sana, nimesikia wimbo ikiimba hapa kuhusu Mungu ni Baba, na so many songs unapata zimeguzia pale sana kwa maombi, mtu anaimba akisema baba yangu. But if you can know the importance of God being your father, or if you can know the qualification of God being your father, there is something that you can do beyond that. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ikasema ya kwamba yet to all who received him. That tells you, for you to become the child of God, number one, and which is very important, you must have received him. Kama hujawahi mpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, wewe hauwezi ukafanyika mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako lazima yawe ni maisha ya wokovu. The reason why we love to see people coming to church, it is not just to come and worship, but it is to ensure those who are not born again, they are born again. The reason why we go out there, we evangelize, it is to try to recruit many into becoming the children of God. Because it is not everybody who is born into this world is a child of God. It is until you receive Him. It is until you believe Him. Now, after you have received Him and believed Him, there you got the right to become a child of God through these two things. When you receive Him, you are associated, or you bring in the association of a son or a daughter and the father. Bwana Yesu asifiwe. Yaani karibu sisi wote hapa isipokuwa wachache sio wazazi. But do you know the kind of association ambayo huwa iko kati ya mzazi na mtoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama leo asubuhi nimekuwa hapa busy nina worship, hadi akakuja tu akaniambia anataka kulala. Nikamwambia kaa kwa hiyo kiti ulale, akakataa, akaniambia nimbebe alale. Ilibidi niwache shughuli zingine zote niketi nimbebe alale. Na hakuwa analala, yeye alikuwa anasikia tu mzuri kwa kifua hapa. Association. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani amejihusisha tu na baba. Uhusiano wako na baba uko vipi? Siongelei yule baba mwingine mwenye tumepumzisha juzi. Let me be very clear. Ingawaje hiyo ilinionyesha kitu. Ish. Kuna wajamaa walikuwa na association na huyo jamaa bwana. Ai. Mpaka saa hizi association bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm talking about the association with your Father in heaven. Because unless you come to a point where you have received Him and you have that good bond and connection, that good association, there is no way you can claim you have Him as your Father. And there are some rights you cannot have. Let me read for you Revelation chapter 3 verse 20. This is a very common scripture whenever we are talking about salvation. Revelation, if you are there, please just read together with me. The book of Revelation chapter 3 verse 20, the Bible says this. Let me read it for you. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him, and he with me. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu anasema anasimama mlangoni, anabisha. Iwapo yeyote atasikia sauti yake na amfungulie, which means it is a very willing space.
Utasikia sauti yake, utasikia akiknock na ukatae kufungua, then you have no room for association. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can imagine the weight in this scripture. Anasema ya kwamba atakapokuwa umefungua mlango na ameingia, anasema I will come in and eat with him and he with me. Yani, do you see the kind of association that we are talking about? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kitu nimeambia watu kinaua, yaani huwa kinaleta association kukua very strong and perfect ni chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona chakula tu. By the way, kuna dada wengi sana wenye saizi wako kwa ndoa kwa sababu ya chipo yenye alipewa. Akaona huyu jamaa ni muungwana. Huyu ninaweza enda huko nikuwe wife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao through the association of food walikuambia maneno ambayo haijawahi kuwekwa. By the way, ukitaka ujue wale watu wenye wanakukosea, tafuta watu wenye ni marafiki wao, waitie chakula. Baada ya watu kushiba wataongea sana. They will tell you everything they say about you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huwa anasema kila siku, ukitaka kwenda kudai mtu usiende kumdai masaa ya chakula. Lunch time, supper na breakfast avoid. Maana ukifika tu hivi akikula lunch na kwambia mpendwa, kaa chini tukule. Ukikula huwezi mdai.
Dai.
Utamwambia unajua nilikuwa nimekuja tu kukutembelea nione kama uko mzima.
Nilikuwa napita tu.
Na unajua ulikuwa umejipeleka kudai.
Napita tu.
Because of the kind of association. So hapa Yesu anasema atakapoingia, kitu cha kwanza chenye atafanya ya kwamba atakula na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Daudi ndio alikuwa na siri akasema, he prepares a table for me before my enemies. Huyo ni baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, as much as we may be talking about rights, association ambayo tunaongea lazima ujue, lazima hiyo ikue katika kila jambo ambalo tunafanya, ya kwamba uhakikishe ya kwamba una uhusiano wako mzuri sana na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu alipokuwa amepotea, aliporudi, ni kitu gani chenye walifanya ya kwanza? Baba yake aliamrisha akasema, enda mtafute mbuzi mzuri sana muweke hapa tuchinje akule. Hawakuanza na kesi because that was a son. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili pale imesema believe. Bwana Yesu asifiwe. Yet to all those who received him, to those who believed in his name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao waliamini jina lake, sio tu kumwamini, kuamini jina lake. Do you know the reason why serikali ya Kenya huwa inakulazimisha kuweka jina ya baba yako kwa kitambulisho? By force, ukubali ukatae. Ukirejista M-Pesa mbili, ya kwanza inaweza kuwa na ile jina yako, lakini ya ile ingine lazima waweke jina ya baba yako bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi huomba sana kwamba as the time goes tusikue na wale watu ambao birth certificates zitakuwa zinafika kwa father's name, wanaweka ma ex mingi pale. It cannot be. Something must be corrected in this world that we are living in. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is no way that space can remain blank because a name is what brings in power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saizi ukisema tu ya kwamba mimi ni mtoto wa fulani, kama baba yako ni mkubwa mahali, unaanza kuona kiti yenye unapewa ni tofauti, mapokezi ni tofauti, mambo inakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And therefore, because of believing in his name, there is that power that you will obtain as the child of God. Na hapo ndio natamani niongelee tu kidogo kabla sijasonga kwengine. Wana ambao wanaitanishwa na jina la Mungu, ile uwezo mko nayo ni zaidi ya vile hata nyinyi wenyewe mnajijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why as a believer, when you have the power and exercise the power, there are things that will just start happening. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuwa nikiwaambia na bado ninarudi hapo. Ninaamini I will raise a church ambayo everybody will be fire.
Amen.
Kama kuna mgonjwa, magonjwa imemlemea pale nyumbani, ukiwa tu mtaani unasikia unaambiwa kuja, na wewe hata sio mchungaji, ombea huyu. Unaenda unaekea mikono pap, anapona.
In Jesus' name.
Because you believe in the name of your Father. If your Father in heaven is the King of Kings, then you got the power which you can exercise wherever you are and make things happen, even though they were not to happen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can somebody just try to read? Somebody should read John chapter 4 and verse John 14. Praise that. John 14. John chapter 14, verse 13 and 14.
And I will do whatever you ask me in my name, so that the Father may be glorified in the Son.
Yes.
You may ask me for anything in my name, and I will do it.
I think whenever we are talking of power, think of this verse.
Amen.
And I will do whatever you ask in my name. In the name of who? Your Father. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ati wewe una ule uwezo ambao unaweza ukafanya jambo ni kwa sababu ya jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ebu tujiulize tu. If you want to ask something in his name and you have the power to ask, what else are you supposed to do? You are supposed to understand the ability of your Father. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua juzi ndio huyu kijana wangu amenishangaza sana. Ameniambia mimi anataka ninunue gari inaitwa Range Rover. Because yeye anaamini baba yake hako na uwezo wa Range Rover.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. In fact kuna siku tumepita hapo Waikona akanionyesha akaniambia, "Daddy, hii nataka ununue kama hii."
Amen. Amen.
And you cannot convince him. Tulikuwa kwa kinyozi mahali. Na huyu jamaa wa kinyozi akamuuliza, na mama anunue gari gani? Akasema Mercedes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye haangalii uchumi, yeye anaangalia uwezo ya wazazi wake. Na wakati unapojua uwezo wa baba yako aliyo juu mbinguni, kuna vitu zenye ukimuuliza saizi you don't need to doubt. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that's the power that we are talking about. Yaani unasema mimi kwamba maisha yangu ninataka yawe hivi, na kwa sababu najua baba yangu aliye mbinguni, that is what will happen. And the Lord will make it possible, it will happen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu wewe jiulize sasa, wewe kibinafsi unachukua hatua gani kuhakikisha ya kwamba in this line of power you are doing what is needed. Hata kichwa inakuuma tu, unakuwa na stress, hujui ufanye nini. Ask your father to heal you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda mahali ambapo inakaa ni kama vitu hazifanyiki, through the power that you carry. Sikiza vile verse 14 inasema hapo mahali. In fact, nimekuwa nikisoma hii kitu nikajiuliza polepole, ni kwa nini sisi tumelala kwa darasa? You may ask me for anything in my name and I will do it. Yani anything. Ni, yani hapo hakujapewa limitation.
Ask for anything. Wewe ni dada unatafuta mume, omba, I need a husband. Wewe ni mume, ni mwanaume mzuri unatafuta mke mzuri, omba, sema God give me a good wife. Unatafuta kazi na unatafuta kazi nzuri, omba, ambia Mungu kwamba you are my father and you know I deserve this. In fact, at many times I don't pray nikimisuse the will of God. Unajua kuna watu wao wanaomba mpaka wanasema Mungu, mapenzi yako acha ifanyike, kama ulisema atuache atatuacha tu. Nani alikuambia? That cannot be the will of God. Unajua wakati Mungu aliongea kuhusu miaka ya wanadamu kuishi kwa Biblia mara ya kwanza alisema and their lives will be 120 years. Sasa mtu baada yako kwa 50 hapo kaugonjwa kamemsumbua, ama ako kwa 80 kaugonjwa kamemsumbua, anasema ama ni mapenzi ya Mungu aende. Rudi kwa maandiko, vile mama alikuwa anasema, understand the word of God. Omba sasa kulingana na maandiko, useme Mungu, mimi najua ulisema 100 na ngapi? 20. Na sasa Bwana, hiyo ndio nataka nikuulize ya kwamba huyu wacha aishi 120, uone kama atakufeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Understand that power and exercise it. Unajua wakati unapo exercise power, mimi wanaambia watu power hainanga masarakasi. Unaona saizi mkuu wa polisi akitaka kutangaza curfew hawezi sema kuanzia leo hakuna mtu atapatikana nje saa 12 hakuna mtu. Unaweza sikia tu kwa press anasema, and from today for the coming 14 days from 6 everybody should be at home because nobody is allowed outside. Power. Yaani ameongea tu polepole na amefanya nini? Wewe patikana huko kwa sababu ataliongea kale ka sauti kadogo. Wewe you will see fire. So kumbuka ule jamaa wetu anasemanga mimi ni fire ama sio fire.
Fire.
Kwa hivyo whenever you are exercising power, unaweza ukaongelesha the demon kwa njia tu rahisi vile Yesu aliongelesha demons na akasema come out. Simple. Hata mtu alikuwa ni mgonjwa, wekee mkono na useme ninatangaza uponyaji kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. As long as you mention the name. Simple. Usiende kufast ndio kuje uombee mgonjwa. Hata umeenda dry fast 3 days unakuja kuombea mtu mwenye malaria, wamepima ionekani. By the way, kama kuna ombi lenye nilikutana nalo ni ombi lenye liko kwa kitabu cha John chapter 11 wakati Yesu alikuwa anaombea Lazaro afufuke. It was a very simple prayer. I don't know whether I'll get that verse. Bwana Yesu asifiwe. Ebu tusome John 11:42 kwenda chini hapo kidogo. No, because of time wacha tusome 43. Anyway, we can start with 42 for the sake of what I want. Due to time nataka niende mbio sana. Imesema, I knew you always hear me. Yaani Yesu anaomba akiwa na uhakikisho kwamba Mungu anafanya nini? Anamsikia. Baba yako wa mbinguni huwa anakusikia. I knew you always hear me. Sio hata ni mara moja. Anytime you pray for anything, he always hear you. But I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me. Now verse 43. When he had said this, Jesus called in loud voice, Lazarus, come out. Kwani aliomba maneno ngapi? Matatu. Lazarus, toka nje. Ish. Na maiti anaamka bwana. Power. Wapendwa, when you will know how you can exercise power, utaanza kutoka kwa hizi vitu za kukimbia kutoka kwa revival moja mpaka kwa ingine, unatafuta muujiza. Ukisikia sijui prophet amefika wapi, Umekimbia huko. Ukiona bana wameweka mahali, umekimbia huko. There is a time I preached about the authority of a believer, and I will preach it again. You have authority as a believer. Now, let me give you three rights ambazo ni za watoto wa Mungu. God's children rights. I just want to give you three. There are so many. But today, for the interest of time, allow me to give you the three. Number one, the right is protection. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati umefanyika mwana, kama kuna kitu unakipata without asking for it, ni protection. Unaona, anytime rais anateuliwa ama anachaguliwa kuwa rais, akiapishwa leo, watoto wake wote wanapata security. Kama alikuanga beshte yako, sasa kumuona hautamuona vile ulikuwa unamuona. Na akikuja kwenyu, kuna watu watakuwa wanakagua kwanza kama kuna security yeye kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani you can imagine you are protected, unatembea hauna wasiwasi, unafanya shughuli zako hauna wasiwasi, you are driving hauna wasiwasi. Yaani hata by the way, unajua kuna watu wameokoka na wanaogopa kupanda ndege, maana wanajiuliza na ikitoka huko juu ianguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakuwa na tumawazo twengine, na nikipanda meli izame. Na wewe ni mtoto, yaani unaanza kujiuliza maswali kama na wewe ni mtoto wa Mungu jamani. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you become a child of God, protection is one of your rights and benefits that will come without even asking. That is an automatic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are protected. Psalms chapter 91 verse 1 and 2. Let me read for you this verse. The book of Psalms chapter 91. By the way, I was reading this verse yesterday evening. Nikasikia utamu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 1 and verse 2 inasema, "He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust." Kai. Sio kila mtu, sikiza. Inasema he who dwells in the shelter of the Most High. If you don't dwell in the shelter of the Most High, what is the shelter of the Most High? Ni kanisa. Wewe kama haunganiki na kanisa yoyote ile, you cannot enjoy this benefit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua unaweza kuwa tu umekuja Sunday hapa na tumalize ibada hata tusikuombe, lakini wewe ukienda hivi kuingia kwa basi yenye ilikuwa imepangwa itaanguka, inakosa kuanguka hiyo siku kwa sababu wewe you dwell in that shelter of the Most High. Anytime you become born again, the next foot that you will put forth, it will lead you to the church. Hakuna mtu huokoka na anabaki nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hizi tukifanya crusade hapa watu 10 waokoke, the next place where we will lead them, it is to go to church. Because that is where they will go and enjoy the shelter of the Most High. What is a shelter? Unajua, when we talk of a shelter, we talk of something that is roofed. There is a roof on it. Na kama imeitwa ya fulani, inakuwaga ni nyumba. Ikikuwa ni ya rais inaitwa palace, ikikuwa ni ya Mungu inaitwa church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia imetuambia hapa kwamba he who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty.
Yaani ako kwa kivuli cha mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye anaweza kukanusha mikosi na nuksi zote. Ai, wapendwa, hii lazima muishike vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nataka iwaingie muielewe. Yaani utakuwa uko kwa kivuli cha yule ambaye ako na uwezo. Anaweza kukulinda, anaweza kuhakikisha uhangaiki, hauchomeki, uko sawa. Praise the Lord.
Amen.
Verse 2 imesema, I will say to the Lord, he is my refuge and my fortress. Yaani wewe unakiri unasema huyu ni ngome yangu na mwamba wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati unajua ya kwamba unaweza ukakiri hivyo, unakiri ukiwa unasema ya kwamba Mungu wangu yule ambaye mimi nafanya nini? Naamini. My God whom I trust. Unajua mara mingi huwa najiuliza wakati mtoto ni mdogo, ukimshika hivi umrushe juu, akiwa huko juu huwa analia. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wenye wako tu hapa, kale ka mtoto kako tu kama akajakula sana kakue sasa kazito kenye unaweza rusha juu vizuri. Ukishika yeye ukirusha yeye juu, unaona ana smile akirudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama anacheka loudly akirudi chini. Ni kwa sababu gani? Ametrust ya kwamba baba yangu hawezi akaruhusu nifanye nini? Nianguke.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And therefore hata wewe wakati unasema kwamba huyu Mungu ndiye baba yangu, wewe umejiwachilia, uko sawa, uko free, uko na amani, unajua ya kwamba in every situation my God is with me and he will never let me get hurt in any way. Protection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapoongea mambo ya protection, ninatamani sisi sote tujue ya kwamba ijapokuwa kunaweza kuwa kuna shida yoyote, hiyo shida haifai iresult kwa wewe kuangamia kwa sababu umeamini ndani ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 2, if you are writing it down, inheritance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inheritance, wakati mtoto amezaliwa ako na right ya kuinherit vitu za baba yake. Simple. Praise the Lord.
Amen.
Unajua jana ndio nimeona something was really trending after the death of the former prime minister of this country. I think ni jana ama ni juzi, when the son was now being installed as the leader of the family.
Juice.
What was trending ni kwamba, na watu walikuwa wanasema finally he is riding or he has taken over the Lexus of his father. Kuna gari babake alikuwa anaipenda sana, na kweli ni gari nzuri. Kijana alikuwa anafunguliwa mlango wa mbele akiingia pale, na kila mtu ukienda TikTok, uende YouTube, uende wapi, wanasema ameinherit nini? Lexus ya baba.
Yeah.
In the virtue of being a son and the father is not there, he takes it automatically. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And now with the things of God, we don't wait for God to die in order to inherit, because God will never die. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God will see whether you are mature to inherit what belongs to you. Na ndio maana huwa anaambia watu kanisani, wacha tukue tuna mature bwana. Usikae kanisa miaka 10, miaka 20, mwaka moja mzima ungali mtoto. Yaani vitu zenye ulifanya ukiokoka ndio bado zenye unafanya 12 years later. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile uvivu ulikuwa nayo wakati umeokoka ya kusoma Biblia ndio yenye uko nao mpaka wa leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ulipookoka wewe ulikuwa unaingia kanisa ibada ikielekea kuisha, na bado umechapa miaka 10 kwa church, lakini wewe ndio pia unataka tu tukue wa mwisho kukuona, na still wewe ndio unatamani utoke mapema, maana masaa yako sijui ni maturity. Wakati unajua tunaweza tukajiuliza, when we talk of inheritance, kwa nini watu wengine wanakaa kanisani sana na hawajawahi pata vitu ambazo zinaitanishwa na majina yao? Do you know when I got born again and I began preaching this gospel, one of the things which I told God to help me, nilimwambia nisaidie nikomae kwa mambo ya kimataifa na unisaidie nami nijue injili yenye watu huwa wanasema wameenda ng'ambo kuhubiri iko aje. Na by the way, unajua mimi nilikuwa kwa ministry nikawa ninasikia kila mtu mwenye alikuwa anaongea kuhusu kuenda ng'ambo hakuwa anaongea kwa Kiswahili, mpaka nikatamani hata mimi labda niende ng'ambo siku moja. Mtu ako kwa madhabahu anasema, you know, I've just landed last week, I was in America.
I'm ching chong
Hii si useme kwa Kiswahili tu bwana.
I'm ching chong ching chong.
Eh? From next Sunday I'll not be with you because I am flying out, I'm going to Tanzania. Kanaambia Mungu, we, na hii mimi bwana, si unisaidie nifike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa ninaomba, naambia Mungu, nitakapofaulu kufika nchi yoyote ya kwanza nje, niende tu kuhubiri, help me to become humble. Yaani nijue tu kweli ya kwamba umefikisha huko, lakini mimi nimeenda kuhubiri, I'm simple, I'm humble. And by the way, God did it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alinisaidia sana na nilimachua. Nilikuwa nikitoka huko hakuna kubrag, niko tu, hata ni kama sijaenda mahali nimerudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikiwa huko siwaambii vitu zenye haziko. Unajua unaweza enda ng'ambo na uambie watu, you know in Kenya when you come there everybody knows about me. Just land to the airport and ask about Pastor Martin, they will tell you I'm a very powerful minister in my country. So when I'm here, treat me with respect. Hapana, wewe hujakomaa bwana. Kuna vitu usipokomaa. Do you know kuna watu Mungu akiwapea pesa saizi kama inheritance, kuna vile wamepanga kwanza, majirani wataona shida. Wewe ulikuwa unaninyima lift. Hey, utanijua raundi hii. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when we talk of inheritance, ni lazima tujue maturity must be there. Sahi Adrian vile yako hivi, hata akiniambia daddy nibaie Subaru yenyewe anaongea, siwezi mbaia Subaru, maana ataendeshaje? Ataielewa aje? Atafanya nini? Nothing is able to do with that. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa tumeshika injili vizuri, tupambanie kitu kimoja, ukomavu. Maana kuna vitu Mungu huwa anaangalia, anasema kama hiki kidogo anakaa hivi na anafanya hivi, nikimpa vile vikubwa atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me read you a verse in Romans chapter 8 verse 17. Romans chapter 8 verse 17. Kama uko mahali pale unaweza ukafungua pamoja na mimi. Kama umefika unaweza ukasema amen.
Amen.
Maana huwa ni vyema tunasoma kwa pamoja na tunaelewa pamoja. Okay. Biblia inasema, now if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ. Indeed, we share in his sufferings in order that we may also share in his glory. Yaani tunashiriki kila kitu ambacho ni chake. In fact, the Bible is talking about being children of God. Now, if we are children, then we are heirs. Unajua, mara mingi nimekuwa nikihubiri na ninatumia huu mfano sana, maana mimi sio mwalimu, lakini Ninaweza elewa Kiingereza kidogo. Anytime the word if comes in, it is not a must. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hailazimishwangi. Ni kama nikwambie, if you come tomorrow to town, I'll give you money. Unajua sio lazima ukuje, ni wewe uchague, I'm coming or I'm not coming. Now, Biblia inasema kwamba now if we are children, kumaanisha kuna wengine sio watoto. Bwana Yesu asifiwe. There are some who are not the children of God. And those are the ones that are not born again. Kama hujaokoka usiwahi jitanisha na mwana wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu because Mungu ndio alikuumba ama alikusudia ukazaliwa. Lakini tunapofika ni maneno ya being a child or a children and getting the inheritance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe so, toka tu saizi uende Bondo useme mimi ni kijana wa hii boma, hata mimi nataka Lexus. Ile viboko utatolewa nayo hapo my friend. Hata utawahi rudi huko siku nyingine. Only children can be acknowledged in that family. Either those who are born there or those who are adopted in that family. Kwa hivyo kama kuna jirani yako ambaye ni tajiri, usiwahi fikiria utakatiwa pale shamba nusu eka ama eka moja as inheritance. You must belong to that family. Na kwa sababu mambo ya Mungu ni uamuzi, you choose what you want, then it is right to choose that I must be a son in this kingdom and I must be co-heir with Christ, which means whatever Christ inherited, that is what you inherit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you know, whenever we are talking of inheritance, mimi huwa ninashikilia tu mstari mmoja tu. Na nimekaa na hiyo mstari kwa yenye neno inasema kwamba all silver and gold belongs to me, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani when I came across that scripture, alafu nikakuja nikapata ingine kwa Psalms chapter 23, I mean chapter 27 verse 13, ambayo inasema I am confident of this, that I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Ah, yeah. Nikasema hiyo confidence ndio nataka. Yaani kama ningali kwa hii nchi, kwa hii dunia ya wanaoishi wenye wako hai, lazima nitaona mema ya Bwana.
Amen.
Na hayo mema nitayaona kwa sababu huyu Mungu ndio baba yangu. Are you getting this point?
Yes.
Yaani there is a reason for why you are connected to that scripture. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nizeeke nifike miaka 80 sijaishi Karen. Aish. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu amenipa neema, amenisongesha miaka zimefika 90 naendelea 100. Na bado ninawapigianga nikiwabangaisha nisaidie kwa so mbili nikule. Hey, Bwana, hizi vitu lazima zitakam my friend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It doesn't matter how it will happen, but one thing that I know, God, who is my Father, He is the owner of silver and gold. Whenever we are talking of inheritance, we are talking of wealth. Ile boma yenye haina pesa hainanga inheritance. Hata watoto hao hawasumbuani. Kuna boma zenye najua saa hizi mzee alikufa na wako kotini miaka karibu 15 imeisha, wanapigania mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why the Bible said mahali in Proverbs kwamba a good man leaves inheritance for his children, children.
Children.
Kwa hivyo ukiwa wewe unaishi and you are a good man, ng'ang'ana kutafuta mali uachie watoto na wajukuu. Usianze kuambia watoto wasichana kwa boma penye ulioleka kwani hawakukuwa na vitu, si hao watoto wapewe huko. Hiyo kama Wakristo tunakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana we want to do things with the knowledge and understanding ya kwamba this inheritance we get And we leave it for the children and the children to come. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie sana. Let us come to understand that in terms of inheritance, we must do everything possible. Lazima tufanye chochote tuwezavyo. And you know when we talk of inheritance, by the way, nimeongea hapa maneno ya mwana mpotevu. Do you know mwana mpotevu? Yeye alijua haki yake na akaenda akaambia baba, nipe sehemu ya mali yangu. Akajitoa akaenda. Na alipojitoa akaenda akaharibu, alikuja tena akapewa ingine. Lakini yule mwana mwenye alikuwa ni mkubwa, by the way, si mtu alifungulia mstari. Ule alikaa akakosa kuuliza for anything. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Luke chapter 15 verse 29. Hebu mtu anitafutie mstari. Luke chapter 15 verse 29. Mimi huwa ninasoma huo mstari nasema mimi sitawahi kuwa mpumbavu wa kiroho Bwana, lazima nichanuke. Kuna vitu zenye nitaulizanga baba yangu wa mbinguni kila mara.
29.
Verse 29. Anyone who is there, please.
But he answered his father, "Look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders.
Yes.
Yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends."
Ish. Hebu imagine huyu mtu anaongelea a young goat na baba yake ni tajiri, lakini anasema ya kwamba because the Bible says the older brother became angry and refused to go in. Hiyo ni mstari ya nyuma kidogo. Alikasirika akakataa, hataki kuenda kujoin brother yake. Reason being, verse 29. But he answered his father, look, all these years I have been slaving for you. Bwana, how can you slave kwenyu? Wewe uko kwenyu na wewe unakaa slave. Hiyo ndio maisha ya Wakristo wengi. Wewe umeokoka and you are slaving. Wewe unamjua Mungu lakini you are still a slave. Kuna watu ambao wako tu slave kwa magonjwa, kuna watu wenye wako tu slave kwa ukosefu wa pesa, kuna watu wenye wako slave tu kwa mashida zenye hata haifai. No, it can't be. A time should come when you will understand and say that this is part of my inheritance. Let us not talk all about money. Inafaa useme mimi ugonjwa sio sehemu yangu. Na unajikaza kwa hilo neno, unasema ya kwamba by his stripes we were healed. So mimi nitaishi na afya nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine huyu kijana alifika mahali akasema kwamba I have never disobeyed your orders, yet you never gave me even a young goat. Was he supposed to be given or ask? Tumesoma hapo nyuma Biblia inasema you will ask me anything. Sasa huyu chenye alifaili ni kufanya nini? Asking. Wewe kama mtu mwenye unaokoka na Mungu ni baba yako, ukienda kwa magoti huwa unaomba nini? Hebu tujiulize tu maswali. What do you pray? Na kuanzia leo kwa hii kanisa tuache maneno ya kuomba kimoyomoyo. Ninataka nisikie chenye huwa mnaombea. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kuomba kimoyomoyo tuache. Nataka nianze kusikia ni nini huwa mnaomba. Maana tunaweza kuwa tuko nawe hapa na unaambia Mungu, haki Mungu ukinisaidia tu malaa nifungue biashara ya 3000, haki Mungu nitakushukuru. Ai, na kuna mtu hajaokoka anatafuta nyumba aweke biashara hapa ya 50 million. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ninaomba tu nipe ndoa, nikipata tu mwanaume yeyote tu bora ni mwanaume. Anza kuuliza watu ambao ni wazuri Bwana. Mungu ako nao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi tutoke kwa ile ate Mungu ukinipea tu kazi yoyote tu bora ni kiaso ni Nairobi nilipe rent. Hey, bwana, si ufanye kazi yenye utanunua nyumba basi. Nasema tuache kuomba kimoyomoyo. Tuanze kutaja vitu zenye nikisikia, nikiona umetaja kitu ya chini sana nikucorrect, kwambie mpendwa, ongeza kidogo bwana. Hiyo yako penye iko ni chini kidogo, ongeza, ongeza kidogo tukue hapo juu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu kijana anasema vizuri sana ya kwamba hata kale kambuzi kadogo hakuwahi pewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui niwasomee verse 31. Ninasikia tu niwasomee verse 31. Hebu turuke mpaka verse 31. Ndio sana. My son, the father said, you are always with me and everything I have is Ai, we, hebu nataka hiyo kitu tuhubiri pamoja.
Yours.
Amemwita nani?
My son.
My son.
My son, my dear son.
Anamwambia everything I have is
Yours.
Yours.
Sasa shida ilikuwa ni ya nani? Ni ya baba ama ni ya mtoto?
Ni ya mtoto.
Sasa shida sio ya Mungu, ni yako. Everything that God has, it is yours.
Is yours.
And for it to come, amesema ask me of anything. Hiyo kama haijawaingia, nitawawekea mikono baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is what we talk about inheritance. Huwa ninajiuliza swali ninapoenda kwa hii ya mwisho. Kuna former president wa America ako na mtoto mmoja tu na ni msichana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnamjua huyo rais anaitwa nani? Bill Clinton. Mke wake alikuwa ako sio hata alikuwa bado yuko, anaitwa nani? Hillary Clinton. Wako na mtoto mmoja msichana anaitwa nani? Chelsea. That's her name. Hao watu ile mali yenye wako naye, huwa anajaribu kujiuliza, huyo mzee kama angekuwa ni Mluya angezaa wanaume 16, angekuwa anazunguka akitafuta maboys wa kuinherit mali, maana ako na mali mingi. Ama kama angekuwa ni Mwafrika wetu. But this man settled kwa kale katoto kamoja na akatulia akasema I'm okay with that. Lakini now let us come to the inheritance. Huyo mtoto penye yako, kama kuna kitu chenye anajua, anajua everything that my father has belongs to me. Simple. Sasa wewe vile uko hivi, kila kitu chenye baba ako nacho ni chako. It is just a matter of asking. Kwa hivyo ukiuliza Mungu, uulize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lastly, the right ya watoto wa Mungu ni eternal life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Which is the most important. You know, there is a scripture that I read yenye Yesu alikuwa anasema, what will it benefit you if you gain the whole world but lose your life and end up in that eternal fire? Kwa hivyo, as much as we will be talking of protection, hata uishi miaka 120, we are talking of inheritance in terms of silver and gold and all these other things. But at the end of everything, these things will live here. Where will you go? As a child of God, eternal life is part of your rights. Wakati unapookoka, unaokoka ili maisha ya baadaye ukuwe na uhakika ya kwamba you will enjoy the eternal life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi tunakufunza haya mambo, tunakuongelesha haya mambo tukiwa tunatamani usiishie jehanamu. Wakati unapookoka tunakushikilia, tunakuelekeza mpaka dakika ya mwisho ili wewe usiwahi jipata jehanamu. Maana ulipookoka ilikuwa ni tiketi ya kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Baada ya maisha ya hapa, you should enjoy that. Lakini usiposhikilia laini vizuri, uende vizuri, utafika kule mwisho upate ulitoka kwa laini ya kwenda kule kwenye ulistahili uende na unaingia jehanamu. And that is why we are here teaching you daily. Tunakuambia live with all people in peace. Tunakuambia shun away from evil. Tunakuambia ya kwamba if you do good, you will be received and considered.
By your Father in heaven. So kuna vitu ambazo lazima tuishi tukikufunza, na ndio maana Biblia itawahi zeeka. Tunakufunza tukingoja hiyo siku itafika. Bwana Yesu asifiwe. 1 John chapter 5 verse 11. This should be our last scripture. 1 John chapter 5 and verse 11. Are we there? Kama umefika hapo. 1 John, allow me to read. The Bible says, and this is the testimony God has given us eternal life. And this life is in his Son. Bwana Yesu asifiwe. And this is the testimony. God has given us eternal life. Yaani Mungu anayepeana huyo ndio baba yako. Now, let me ask a very simple question. Wewe ukiwa mzazi na unaanza kugawa vitu, na miongoni mwa wale watu watoto wako wako pale, utaanza na akina nani? Si utaanza na watoto wako? But then mimi waambia watu hiyo sio makosa. Ukweli tu. Wewe ukipenda mtoto wako na umweke mbele sana, it is not a crime, it is not a sin. Even God does the same. So when God is giving eternal life, he will consider to give his children first. Wale wengine kama watabahatikia mahali ama wasipobahatika, itakuwa ni hivyo. Praise the Lord.
Amen.
Sasa mimi hata Mungu akinipa vitu za aina fulani zenye nimeamua nataka nigawe malaa, kabla niende huko nje kwa barabara kugawa, nitakuwa nimegawa hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa hapa wapate, ndio niende nisimame kule niseme nani alikuwa anataka masimu? Kama yako haifanyi vizuri hapo kwa na katululu basi nitakuwa nimesotwa hapa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the Bible is talking about eternal life. Na inasema ya kwamba, and this is the testimony, God has given us eternal life. And this life is in his Son. So anytime you receive a son, we are just going back to where we read in John, ya kwamba when you receive him, when you believe in him, whom are you believing in? Jesus Christ. There you get the right to become the child of God. Now the life that we are talking about, it is now through his Son. Ambapo alisema ya kwamba ukitaka kwenda mbinguni hakuna njia ingine, ni lazima upitie kwa nani? Kwa yeye. So when you have Christ, you have the eternal life. When you have Jesus, you have everything. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hebu niulize, wewe mwenye uko na Yesu, do you believe you have everything? Ama wewe unatembeanga na Yesu na hujui? Si kuna kawimbo mama ametuimbia hapa asubuhi, tembea na Yesu. Sasa wewe unatembeanga tu na Yesu lakini haujui chenye yako nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza tembea na Yesu kama ticket. Umepanda ndege, wakianza kuleta chakula hivi, kwa sababu hukukuwa na pesa na umelipa tu ticket peke yake. No, I'm okay. I'm okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa, what are you going to take? No, I'm sorry, I'm okay. Thank you. I'm fine. I'm okay. Wewe unaangalia mfuko, uangalie ticket. Hiyo ticket imelipiwa mpaka na hiyo chakula yenye unaletewa. Sasa wewe unashinda tu ukiambia air hostess, I'm okay. I'm okay. Yet you are not okay. So by the time unashuka njaa imekuchapa na umeacha chakula wapi? Kwa ndege.
Amen.
You are okay. Ukikuwa na Yesu uko na hiyo kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mikutano zingine ukipewa tiketi ya kuingia kama ni kwa hoteli, hiyo hoteli hiyo tiketi inakuanga imecover kila kitu. Wamekuandikia seat penye utakaa na chakula iko pale na nini. There are also some hospitals. Ukienda pale ile bili wanakupea inakuanga iko included chakula yenye utakula pale.
So ukifika pale wanakuuliza lunch utakula nini, wewe usipokula shauri yako. Maana wewe vile uliingia hiyo bili yote iliwekwa na nini pamoja. So you must have the understanding ya kwamba through the Son of God who is Jesus, ukiwa na yeye uko na hizi vitu zote mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. And that is why today nilitaka tu tusaidiane na tuelewe ya kwamba as much as tunafanya mambo yale ambayo tunayafanya hapa duniani, tujue ya kwamba we have the rights.
Amen.
As a believer, ulipookoka tu you have the right. Kuna vitu zingine zenye inafaa uanze kukataana nazo. Kuna kuhangaika ingine inafaa uanze kuikataa. Waambie Mungu, I cannot. Hii mimi nimekataa, ninajijua. Shida zingine unaziambia you are messing with the child of God. Wachana na mimi. By the way, mimi ndio huwa nafika mahali ninakasirika, saa zingine natembea nikiongea mwenyewe na unaweza fikiria nimegoroka, kumbe ninaongelesha shetani, namwambia wewe hujui mwenye una deal naye. Mimi hapana, wazani na mimi. Kuna vitu zenye mimi huwa siombi, huwa naongea positively. Nasema the way I know myself, this cannot happen to me. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua niko tu kwa barabara natembea, kitambo nigundue ninaongea kwa sauti na nashukisha kidogo naendelea. Alafu ninajifanya nilikuwa ninaimba ndio watu wasione mimi ni wazimu kwa barabara, lakini kumbe kuna kitu nilikuwa nakataana nao na shetani. Namwambia wewe usinizoee bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can do the same. Unafika mahali unaongea vitu kwa niaba ya familia yako, unaongea vitu kwa niaba ya kanisa yako, unaongea vitu kwa niaba ya pesa zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A time reaches unasema enough is enough. Hapa sitapita hapa. Hii nimekataa. Because you know you are right and you are a believer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, haya machache ambayo nimeyaongea, si uyaweke tu maanani, uyafanyie tu kazi vizuri, na uamue tu useme kuanzia leo, kwa sababu najua nimeokoka, let me do things differently. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujiamulie tu hiyo, you don't need a pastor. Mimi nimekufunza, nimekupea clue, use it, na Mungu atakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Simply because you are a believer. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka niombe na wewe